Hello sister. Sister, habari yako? Mambo vipi? Uko poa? Ah, samahani kidogo.
Bila samani.
Naitwa Mr. Jekani. Sijui mwenzangu unaitwa nani sijui?
Lina.
Naitwa Lina. Asante. Asante sana kwa kuonana na wewe Lina. Sasa Lina, mimi bwana nimetoka South Africa juzi. Yeah. Nimekuja Tanzania hapa. Ah, nimefikia kwenye apartment moja hapo chini hapo, umeelewa? Sasa nilikuwa natafuta mfanyakazi wa ndani ambaye anaweza kunisaidia kufanya usafi na nini, kwa sababu nimekuja na familia yangu. Ndio.
Na mshahara umesema?
2,800,000.
Mimi sifai jamani.
Ah, unafaa, lakini sasa ndo najaribu tu kuelezea, labda kama utakuwa na uwezekano wa kutafuta au kama wewe utakubali, hamna shida.
Sawa, mimi naweza kufanya kazi zote za ndani, naweza kupika, kufua, nacheza na watoto vizuri.
Ah, ndio. Ndio.
Yaani kazi yako nitakufanyia yani vizuri sana.
Ah, ndio, okay.
Wewe mwenyewe utafurahi.
Sawa, basi kama ndo hivyo, hamna shida. Sasa ngoja nichukue mawasiliano yako ili nitakapofika nyumbani kule nikupigie nikupe information kuhusu kama kesho utakuja saa ngapi ili uanze kufanya kazi. Sawa?
Sawa, haina shida.
Umesema unaitwa?
Naitwa Lina.
Naitwa Lina.
Mm.
Ah, okay, sawa Lina.
Yaani naomba kakaangu, yaani ninaitegemea hiyo kazi.
Nategemea. Usijali, haya ni masuala madogo sana kwa sisi leo. Basi sawa, mimi nitakupigia simu. Okay, basi.
Haya bosi wangu, usitafute mtu mwingine jamani.
Ah, usijali, usijali. Sasa lakini ngoja, ngoja, subiri kidogo. Samahani kidogo. Ah, hivi unaweza ukawa na 500 kanisaidia nikapata nauli dadangu hapa?
500?
Eh, toka asubuhi sijala hizo.
Jamani. Basi basi naona mihela wewe.
Sisi ni hela, si unajua tu nini tu nini tu.
Afu wewe.
Tena swaga tu. Eh.
Unajua nilikuwa nawahi nini kuna kwenda?
Najua kulikuwa unawahi, lakini si unajua tu nini.
Kwa hiyo unanisimamisha hapa mimi unanipotezea muda wangu.
Sio kama unajua swaga tu dadangu.
Yaani wewe kaka nakutamani wewe.
Ai, mbona tena hivi? Sasa mbona ni
Umenipotezea muda wangu, nilikuwa nawahi mimi nategemea na nishapata hela kazi sasa ona sasa tunaenda kufanya nini huko?
sasa muda gani sasa tunapiga story. Sasa nilikuwa nakutania tunakuzingua tu dadangu, wala usiwaze.